Bandu befwe mulembe, mulembe handi, muli balamu, musangalile, muli muoyo. Hebu mnisalimie hivyo nione. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi hii, tumefika hapa Kakamega siku ya leo. Nilikuwa hapa mapema mwaka huu wakati tulikuja hapa Mumias, na niliwaeleza ya kwamba nitarudi hapa na pesa ya wakulima, na nimefika hapa vile niliahidi. Nyinyi mnaelewa, na nataka nishukuru viongozi wote waliozungumza mbele yangu. Mnaelewa, kabla ya uchaguzi mwaka wa 2022 mimi nilikuja nikasimama hapa Mumias kwa mkutano na nikawaambia kwa maneno ya kilimo ya miwa nitafanya mambo matatu. Niliwaambia ya kwanza, nitaondoa ile madeni ambayo imeangaisha kampuni za miwa Kenya. Niliwaambia nitabadilisha ile maneno ya privatization kwa sababu hatutaki hizi kampuni zibinafsishwe ama ziwe privatized, iwe mali ya watu wengine. Hii kampuni lazima iendelee kuwa mali ya watu wa Kakamega. Na niliwaambia nitaweka usimamizi wa sawasawa. Leo mimi nakuja hapa kuwaambia hivi, maneno ya deni ambayo ilikuwa imehangaisha sekta hii kwa miaka 60, bilioni 117. Hiyo deni baraza la mawaziri ikiungana na bunge, hiyo deni tumeifutilia mbali. Zile serikali zingine zilijaribu, lakini serikali hii pamoja na bidii yenu ndio imetufanya tukafutilia mbali deni ambayo ilikuwa inahangaisha hizi makampuni. Jambo la pili, niliwaambia hatutaruhusu kampuni hizi zichukuliwe na watu binafsi kwa privatization. Hayo itawezesha kampuni hizi zitengeneze pesa, tulete private sector capital, tulete private sector management, lakini mali hii iendelee kuwa mali ya wakulima na wananchi wa sehemu hii. Mimi nataka niwaeleze, kampuni ya kwanza ambayo sasa tumefaulu kwa hiyo kazi ni kampuni hii ya Mumias. Kampuni itakayofuata ni zile kampuni zingine tano, na mliona juzi Alhamisi iliyopita kama serikali tulifutilia mbali ile program ilikuwa mbeleni kwa sababu ilikuwa inatusumbua kotini, na sasa waziri wa fedha na waziri wa kilimo watashirikiana ili tuweze kukamilisha strategic management commercialization program ya Nzoia, ya Miwani, ya Nasoni Sugar, kwa sababu hii sekta ya kilimo niliwaambia ile matatizo ilikuwa hapa. Number one, wakulima hawalipwi. Number two, wafanyikazi hawalipwi. Number three, madeni inarundikana. So niliwaambia nitanyorosha hii. Sasa hapa kila wiki moja wakulima wanalipwa, ni kweli ama si kweli? Nimewaambia vile vile hakuna serikali itakuja kulipa tena mshahara ya wafanyikazi hapa, na nimeambia hao management and they have assured me ikifika mwisho wa mwezi wakulima wanalipwa, wafanyikazi wanalipwa. Niliwaambia three things must happen. Number one, lazima tulipe wakulima. Number two, tulipe wafanyikazi. Na number three, tulipe bonus. So mimi nimekuja hapa kukamilisha hiyo maneno.
Si ndio? Ya leo ni ya kulipa bonus. Na nimebeba hapa hundi ya milioni 150 yenu. Na saa hii hiyo pesa itaingia kwa mfuko yenu, jipange haraka haraka, mkae chonjo hapo. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Kwa sababu nataka mnisikize vizuri. Hii shida ya mambo ya miwa ni kwa sababu ya usimamizi mbaya, uongozi duni na siasa ambayo haipeleki watu mbele, pamoja na ufisadi. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi hapa. Ile kazi mimi nilisimama hapa nikawaahidi na nikawaambia nitatekeleza. I am very happy working with leaders, working with other sector professionals. Sasa kampuni hii yetu 90% ya nucleus imepandwa miwa. Nyinyi wakulima katika taifa letu la Kenya, mwaka uliopita wa 2024 tulipata miwa tani 832,000, the highest tonnage of sugar ever reported since independence in Kenya was last year 2024. Tumeongeza area ambayo tunatumia kulima miwa. Sasa watu wa Nandi wanalima miwa, Uasin Gishu wanalima miwa, kule Trans Nzoia wanalima miwa, Transmara wanalima miwa, sehemu zingine zimeongezeka. Mwaka uliopita peke yake tuliongeza ekari 42,000 kwa kilimo ya miwa. Target yetu vile nilitangaza bunge ni kuhakikisha kwamba an extra 200,000 acres of land is put under sugarcane cultivation. Ndio tuwache ile maneno ya zamani, tunatumia pesa ya Kenya, dola ambayo tumepata kwa jasho, tunaenda kununua miwa ya wakulima wengine kutoka nchi zingine, ili hali wakulima wetu hapa wanahangaika. Nimesema ya kwamba going forward, and I am very proud of our record this year. Mwaka huu, mwaka uliopita 2024, ilikuwa ni mwaka wa muhimu sana. Mimi niliwaambia tutapunguza mbolea. Mbolea ilikuwa kule 6,000, 7,000. Leo mbolea ni shilingi 2,500 kwa sababu ya mpango na taratibu tumeweka kama serikali. And I want to assure you, as I assure all other farmers, tayari tumefanya procurement ya makunia milioni 5 ya mbolea ya msimu wa upanzi ambayo inaanza sasa. Wizara ya Kilimo walitumia ama waliwapatia magunia 700,000 kwa kilimo ya miwa last year, lakini wakulima wote hawakupata. Kuna wakulima walikosa kwa sababu wanatafuta hiyo subsidize, kwa sababu ukienda kwa maduka hii ya watu wa private sector watakuuzia 5,000, 6,000. So nimeambia waziri na timu yake katika Wizara ya Kilimo ya kwamba hawa wakulima mwaka huu tuhakikishe wamepata magunia milioni 1 ya mbolea waweze kuzalisha. Na nyinyi wakulima, nataka mnisikize kwa makini, na nawazungumzia kama mkulima mimi. Mbolea ni ya muhimu. Saa hizi average yetu ya miwa Kenya imekuwa hapo nyuma 18 tons per acre, ikakuja 22 tons per acre. Mwaka uliopita mlifanya bidii na ile mbolea mlipata, na Mungu akatujalia mvua, ikafika 27 tons per acre. Mimi nataka niwaulize, target yetu ni 35 tons per acre. Mimi nawauliza, kwa hiyo shamba yako hiyo kiasi, hata kama hujaongeza, ukiweka mbolea nusu gunia utapata 18 tons. Ukiweka gunia moja pengine utafikisha 20 tons. Ukiweka magunia mawili Utafikisha 30 tons. So na mimi nimetumia pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea kwa manufaa yako. So mimi nawauliza wakulima hapa na wanisikize vizuri. Please use more fertilizer so that we can increase our production, because our productivity will go up when we ensure that we are producing more by using the correct fertilizer. Na nimemwambia waziri ambaye anahusika, Mutahi Kagwe yuko hapa, waketi chini na watu wa Sugar Research, kwa sababu tunataka kutengeneza mbolea ile crop specific. Saa hizi tunatumia different, mara 2023, mara urea, mara mnataka DAP, mara mnataka ingine. We must have a research program that will give us watu wa hapa Kakamega ni mbolea aina gani. Vile tuko na mbolea ya mahindi ambayo inajulikana, tuwe na mbolea ya miwa ambayo inajulikana, ndio wakulima wanunue, ndio tuweze kuinua mazao ya miwa katika sehemu hii. Watu wa Kakamega, tunaelewana? So waziri pamoja na timu yako, by next year we should have a crop specific fertilizer for sugarcane farmers so that we can target and make sure that we enhance our productivity. Mpango yetu ni kwamba ile mambo tulikuwa tunaagiza miwa, tunaagiza sukari, tunasumbuka na macartel. We want by 2027 Kenya inakuwa a sugar exporting country, and it is possible if we work together. Badala ya kupoteza pesa zetu za kigeni, tunataka miwa itusaidie kuongeza pesa ambazo zinakuja Kenya kwa madola, kwa sababu tunauza sukari yetu nje ya Kenya. And Kenyan farmers are very hard working. I am confident that with the right leadership, with the correct support, we are going to have a sugar surplus and we are going to export sugar from the Republic of Kenya. Vile vile niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na sheria mpya. Nataka nimshukuru Mheshimiwa Wangwe na wabunge wa sehemu hii na wabunge wa Kenya. Tulisimama na wao, sasa tuko na sheria mpya. Ile mimi nauliza waziri na leader of majority yuko hapa na speaker wa bunge yuko hapa, kwamba hiyo sheria tulipitisha inahitaji regulation ili kuoperationalize zile vipengele zote za hiyo sheria. Hiyo regulation, huyu waziri wakati alifanyiwa vetting alisema hiyo regulation atafikisha bunge inside one month. Waziri, imebaki 27 days. Ama namna gani? So they will hold you to account. So, and I am confident that within that 27 days, we will have regulations in Parliament so that we can operationalize the Sugar Act, provide for clarity in the management of this sector, ndio tufukuze watu macartel, tufukuze wakora, tuweke usimamizi wa sawasawa, mkulima afaidike. Vile vile tumekubaliana ya kwamba wakati tunaendelea na hiyo kazi, tulikubaliana hapo nyuma ya kwamba nitoe pesa ya serikali 1.7 billion kulipia mambo ya zamani ya hapa Mumias, ya kule Nzoia, ya kila mahali, na hiyo pesa tulitoa kama serikali. Na mimi nataka niwaeleze hivi sasa, now going forward, hii kampuni yenu inatengeneza pesa. This Mumias is a profitable enterprise. Najua kuna watu wa fitina wanafikiri ya kwamba tulienda kutafuta pesa ya serikali kuja kulipa bonus. Kwani mnaona sisi ni wazimu? Huyu mtu ambaye anasimamia hii kampuni nimempatia masharti na nilimwambia mambo ni mangapi? Hakuna hii lukumba lukumba, no. Hapa nimemwambia huyu jamaa Ile miwa inauzwa, alipe number 1 mkulima, number 2 alipe wafanyikazi, number 3 ile pesa imebaki. Sasa tufanye hesabu, 30% ulipe deni KCB, 30% wewe uchukue faida yako, 30% tulipe hao wakulima bonus. Si ni namna hiyo? Inakuwa win-win. Kila mtu anatoka hapa na kitu, kwa sababu bila mkulima kampuni haiwezi kuendelea, bila mfanyikazi kiwanda haiwezi endelea, bila ya huyu mwekezaji pia hii kampuni haiwezi endelea. Ama namna gani? Tuendelee namna hiyo ama tusiendelee? Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Wale wanasema tuendelee nione kwa mkono. Basi mimi naona network yetu ni moja. Tuendelee namna hiyo. Tunaelewana jameni? Na ile tunafanya hapa Mumias ndio tutafanya pale Nzoia, ndio tutafanya Miwani, ndio tutafanya Chemelil, Muhoroni, Sony Sugar, mpaka tuhakikisha kwamba sekta hii wakora, matapeli tumewaondoa, ndio mkulima aweze kufaidika na Kenya iweze kusonga mbele, tuwe na food security na tuhakikisha kwamba mazao yetu inatumika kwa njia ya sawa sawa. Tumeelewana jameni? Mnasema tuendeleshe namna hii ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee namna hiyo? Hii dunia isonge mbele. So na ile pesa inalipwa hapa, nataka msikize tena kwa makini, usiende kuuliza kesho mbona huyu alipata nyingi kutoka kuliko mimi. Hapa unalipwa bonus kufuatana na ile miwa umeuza hapa. Kama umeuza ya shilingi 2 unalipwa ya kutoshana na shilingi 2. Kama umeuza ya 1000 unalipwa ya kutoshana na 1000. Kila mtu anakula jasho yake. Kwani wewe ulikuwa unafikiri utakula jasho ya mwingine? Ama namna gani? Tunaelewana? Na nimemwambia hawa wenye kulipa, wizara, kampuni na mabenki, mtu ambaye hajalete miwa hapa, nikipata ati amelipwa, itakuwa matata. Ile mtu ya kulipwa hapa ni farmer mwenye amedeliver. Hata kama amedeliver kidogo, alipwe ile inatoshana na yake. Na mimi nataka nikueleze wewe mkulima, next year bonus itakuwa nyingi kuliko ya leo, kwa sababu unajua maneno tulikuwa tunapanga panga bado. Sasa ya next year pengine itakuwa double ya this year. Unasikia? Sasa wewe utajipanga. Hii bonus unapata, kama ningekuwa wewe ningeenda kununua mbolea niongeze kwanza ile mazao yangu pale, ndio next year nipate mapato zaidi, bonus yangu ipande juu. Ugawe kama ni kitoko utafanya maneno maneno, lakini nusu yake nunua mbolea. Mnasikia nyinyi? Na mjichunge. Unachukua, kuna watu wakisikia iko bonus inalipwa mahali wanakuja kujipanga hapo. Sasa nyinyi mjichunge sana. Kuna watu wanyemelea huku Sigalame sijui na nani na wengine. Sawa, tumekubaliana. Vile vile nimesema hivi, mambo ya mbolea nimeamrisha waziri na nimesema ya kwamba ndio mbolea hiyo iwe na taratibu ya National Cereals and Produce Board waketi chini na watu wa kampuni hapa, ndio to identify wakulima wa hii kiwanda ni kina nani. Hata kama tutaleta hiyo mbolea ikuje hapa kwa hii kampuni, ndio wakati mtu anakuja hapa una deliver miwa, unachukua mbolea, na mbolea ni 2500. Nikisikia ati kampuni imeongeza hata shilingi moja, ni matata makubwa sana. Not one shilling more, 2500. Zamani walikuwa wanachukua mbolea ya serikali wanalete hapa, wanaanza kusema oh, transport sijui nini nini nini, unakuta mbolea imefika 3500. Unashangaa hii transport ya 1000 inatokea wapi kwa dunia hii? So sugar companies, we are going to work with you In the distribution of subsidized fertilizer, and it is your responsibility to make sure only farmers get the subsidized fertilizer so that we can increase the productivity of our sugar sector and increase the production of sugar in the Republic of Kenya. Vile vile, mumesema kuhusu outgrower organization. Hapa tulikuwa na kampuni kubwa ilikuwa inaitwa Moko. Ikakuja ikaenda Segemnege, mambo ikaharibika. Nimeambia Wizara ya Fedha, vile tuli write off madeni ya kampuni hii, pia tu write off madeni ya ile Moko. Na hiyo inakuja kwenye bunge. Waheshimiwa muko hapa, tutatayarisha ifike bunge ndio tuweze kupitisha, ndio turudie pale nyuma, tuwe na an outgrower organization yenye itasaidia wakulima na itahakikisha kwamba kuna usimamizi ya sawasawa na pia kuna mazungumzo na majadiliano, ndio rights ya kila sekta iweze kupatikana. Vile vile hii kitu mnaona hapa, hii ndio distillery, si ndio? Hapa ndio tunatumia molasses na tunataka kutumia molasses hapa kutengeneza ethanol na cogeneration. Nilikuwa nimesema kwanza nimalizane na kampuni ile kubwa. Sasa hii nimerudia. Sasa maneno ya hapa mnipatie miezi 3. 3 months. Kama haitapiga start, kuna watu nitazamisha. Si ndio? Ama namna gani? So nimeambia wale wanahusika. I have already had a meeting with them. I have told them this facility, the distillery here, within 90 days, they must give me a plan on how it is going to begin to work, so that by the middle of this year, ile molasses inauzwa sijui Uganda, ile molasses inapelekwa sijui dunia gani, hiyo molasses iletwe hapa. Vijana wengine 500, 1,000 wapate ajira. Sisi kama serikali ya Kenya tutoe ethanol. Na tayari tena nimemwambia waziri yule wa energy, huyu wa kilimo na wa fedha, tutengeneze regulations zile nilikuwa nimepitisha regulation wakati nilikuwa waziri wa kilimo ya mambo ya blending, ili tuweze kutumia ile ethanol inatoka hapa tuongeze kwa petroli za Kenya tuweze kusukuma naye mbele. So hiyo sheria iko, regulations. I have now instructed that it be reviewed in the context of where we are so that we have a biofuels regulation that is going to facilitate the use of ethanol from our biofuels production to make sure that we use ethanol for other uses, including blending for our fuel needs as a country. So, Waziri, you have a huge responsibility. Regulations ya Kenya Sugar Board, regulations ya biofuels, na ile kazi ingine ya kucoordinate mambo ya mbolea na kushirikiana na kukubaliana na hawa kampuni, ndio hawa wakulima waweze kufaidika. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mimi nimekuja hapa Kakamega na nitakuwa hapa kwa wiki moja, na mimi si mtalii. Mnasikia? Mimi si mtalii, mimi nimekuja hapa kazi. Niko na kazi ya watu wa Kakamega. Leo nimekujia hii. Nikitoka hapa kuna barabara ya kutoka Mumias hapa kwenda Musanda. Hiyo barabara ilikuwa imekwama kwama. Sasa nimetoa pesa ya serikali nimeongeza kwa hiyo barabara. Nataka itengenezwe ikamilike. Kuna barabara ile ya kutoka Idangalasia, Ibokolo, Sianda iteremuke mpaka huko Malaa. Hiyo vile vile nimeweka pesa, sasa nataka tuikamilishe.
Kiongozi mmoja hapa alikuwa amesema maneno hiyo. Pia barabara ile ya kutoka airport pale kwenda mpaka Shinyalu, ambaye huyu Mheshimiwa Fred Kana amenisumbua sana, mpaka ifike Chepsonoi kule ng'ambo. Hiyo barabara nimeweka milioni 150 ya kuianzisha, na mimi nitarudi hapa in the next 3 months kuja kuanzisha, kwa sababu inafanya procurement saizi, tujenge hiyo barabara, tuweke lami. Ile barabara ya kutoka Samitsi kule ambaye pia hawa viongozi walikuwa wameniuliza, hiyo barabara vile vile nimeweka pesa sasa, kwa sababu niliwaambia unipatie nafasi kidogo nipange hii uchumi. Unajua ilikuwa imeregea, ilikuwa namna hii namna hii. Sasa nimenyorosha, iko stable, sasa tunasonga mbele. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja. Na barabara zingine nitawaambia as we go ahead. Mimi nitarudi hapa in the next 3-4 months, kwa sababu hizo barabara zote sasa nitakuwa nimefanya procurement, makontrakta watakuwa pale, zile zimekwama tutakuwa tumewapatia pesa tuzikwamue, ndio tuweze kurahisisha uchukuzi, tuzalishe uchumi, Kakamega isonge mbele na Kenya isonge mbele. Tunaelewana? Nikiongea na nyinyi saizi, nataka mnielewe. Mimi mpango yangu na nia yangu ni kubadilisha hii Kenya. Hii Kenya haiwezi kubadilishwa kiholela, haiwezi kubadilishwa kwa kupigiwa makofi. Kuna wengine hapa wananiambia ati niendelee kupigiwa makofi. Mimi sihitaji makofi. Sijui kama tunaelewana. Kuna kazi ingine itafanyika bila makofi, si ndio? Nyinyi ambaye mnatafuta makofi, endeleeni kutafuta makofi. Wale mnatafuta umaarufu, endeleeni kutafuta umaarufu. Najua hao watu wengine ni wageni, wamefika juzi kwa hii siasa. Si mimi nimekuwa around hapa, eh? Kama wewe ni mtu umefika hapa 2-3 years ago, endelea kutafuta makofi. Mimi sitafuti makofi. Mimi natafuta vile Kenya hii nitabadilisha. Kwa sababu kubadilisha hii Kenya imechelewa. Na imecheleweshwa na viongozi ambao hawana uwezo wa kuamua vile Kenya itasonga mbele. That is the problem. The problem of Kenya is not that we don't have a plan. Is not that we don't know what we should do. The problem of Kenya is that there aren't enough leaders with the capacity and the courage to implement the plan that will change our country. Believe you me, good people, I intend to do exactly that. Kwa sababu mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega. Kwa hii uchaguzi ambaye ilipita hapa juzi, kwa ile manifesto ya Kenya Kwanza tulikuwa na program ya housing. Sawa? Kwa ile manifesto ya Azimio tulikuwa na program ya housing. Si ndio? Sasa nawasikia mtu mmoja hapa ananiambia wachana na mambo ya housing. Na yeye mwenyewe alichaguliwa kwa Azimio, na Azimio iko na housing. Sasa wewe, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega. Unajua shida ya hii Kenya ni utapeli. Tunaenda kwa uchaguzi, eh? Tunawaambia raia tutafanya housing, tutafanya universal health coverage. Saa ile tumepata nafasi ya kuongoza na kutekeleza hiyo maneno, tunaanza tena, hapana, unajua hii is not popular. Oh, sasa unajua. Sasa wewe, hii siasa ya utapeli tuwache bwana. Ile kazi tuliwaambia hawa wananchi tufanye, tufanye. Tuliwaambia we are going to have a universal health coverage. Mimi nilisimama hapa nikasema tutakuwa na bima ya afya. Na munisikize watu wangu wa Kakamega. Sawa sawa? Kwa sababu hatuwezi kuendelea watu wachache ndio wanaweza kwenda hospitali. Wale wengine afanye harambee, auze ng'ombe, auze mali ndio apate matibabu. Ndio tukasema lazima tuwe na usawa hii Kenya. Hata wengine ambao mnasikia wanalalamika hapa mambo ya SHA ni kwa sababu leo wanalipa zaidi kuliko vile walikuwa wanalipa. Sasa badala ya kujitetea kusema mimi sitaki kulipa ile mimi nalipa, Anaanza kusema raia wamekataa. Raia ulikutana nao wapi wakakataa? Kwanza raia hawa wengi hawana payslip. Nyinyi mko na payslip? Mko na payslip ya kulipa? Si dunia yote hii watu wangapi hapa wako na kazi ya kulipwa payslip? Sasa wewe unatetea nani hapa? Wewe unajitetea mwenyewe, wacha kusumbua raia. Watu ya Kakamega. Sawa sawa. Ile imefanyika ni kwamba mimi sasa nilikuwa nalipa 1000. Sasa mimi nalipa karibu 100,000. Huyu mbunge alikuwa analipa 1700. Sasa analipa 27,000. Hiyo ndio kulalamika kwake. Na tumesema heri sisi ambao tulipe zaidi, ndio tuwachane na harambee. Wewe mwananchi, wewe pia ujumuishwe katika mambo ya matibabu. Wewe mwananchi ambaye huna kazi na huna uwezo, kazi yako ni moja, kujisajili. Kama uko na uwezo utalipa kulingana na uwezo yako. Kama huna uwezo, serikali ya Kenya itakulipia. Wacha nirudie ndio msikie zaidi, ndio msikie vizuri. Kwa sababu saa zingine unamwambia mwananchi mbona hujajisajili, ati anasema sina pesa. Nani alikuuliza ya kwamba kujisajili inahitaji pesa? Sawa sawa. Kujisajili ni bure. Ile itafanywa baada ya wewe kujisajili ni wewe uchunguzwe. Ule mtu wako na uwezo utaambiwa uwezo yako ni ya shilingi 1,000. Lipa 1,000. Uwezo yako ni ya shilingi 500, lipa 500. Uwezo yako ni ya shilingi 200, lipa 200. Wewe una uwezo, serikali ikulipie. Mambo tosha. Mnanielewa? Mtajisajili. Na kujisajili ndio itasaidia serikali kujua ile hospitali yenu ya hapo karibu, zahanati yenu ya karibu iko na wananchi wangapi, ndio tuweze kupanga madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, tupange vifaa ama equipment ya kutosha. Lakini kama hatuna data, kama hatuna information kwamba ile hospitali iko na wananchi wangapi, we cannot plan. Mnanielewa watu wa Kakamega? So msikubali hawa watu mnaona wanasema maneno maneno, wanajitetea. Wewe mwananchi, hatutaki uuze mali yako, tunataka kila mwananchi awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, na mtu asiuze tena mali yake kutafuta mambo ya kulipia gharama ya hospitali. Mnanielewa? Vile vile tulisema program ya housing, na mimi nataka tuelewane, kwa sababu hiyo program ya housing tukiongea saa hizi vijana 250,000 Kenya wamepata ajira katika program ya housing. Hapa Kakamega manyumba inajengwa. Tulikuwa na 200 ya kwanza karibu inakamilika, tumetangaza ingine 2,000 hapo Kakamega. Hapa hapa Mumias tumepata ekari 17 hapa. Tunatangaza manyumba 2,000. Tutahitaji vijana wa Mumias karibu 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, mnasema nisimamishe hiyo kazi isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Ati mjumbe wenu anasema nisimamishe. Salasya. Wewe sasa wewe uko na kazi. Hawa watu wamekuajiri kazi. Alafu wewe utaki hawa hata na wao wapate kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Hapana, haikai namna hiyo mheshimiwa. Kwa sababu wewe uko na kazi, wacha tupange vile hawa walikupigia kura pia na wao wapate nini? Yes, that's how it works, my friends. Sisi kama viongozi tusipotoshe wananchi. A country cannot be changed, cannot be transformed by populist politics. Hapana, huyu ni kijana mzuri. Huyu Salasya hana shida. Huyu nitamsaidia, unajua ni mpange pange mpaka atashika laini. Unajua ni kijana mzuri eh? Msione na mnyorosha tu kidogo ndio ajue vile tu. But he's a good young man. Si namna hiyo?
Unajua experience naye ni kitu mzuri, so tutasaidiana. Anajua kutetea, anaongea kabisa kutetea, lakini saa zingine anapitisha kidogo, nitamuweka laini alafu, si ndio? So nataka tushirikiane na nataka niwaombe viongozi, ama namna gani jameni? Kakamega tunaelewana? Na msiwe na wasiwasi. Hii siasa mingi inaendelea Kenya itafika mwisho yake, kwa sababu si nyinyi ndio mtaweka mtihani, si nyinyi ndio mtapitisha nani amefanya kazi, nani hajafanya. Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Hawa wako na kazi ngumu, hawa wako na kibarua kubwa sana, na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno Sasa mimi nawaulize watu wa Kakamega, hawa watu wanajua vile hii mpango ya miwa inapangwa? Wanajua? Hata wanajua Mumias iko wapi? Mumesikia wakiongea mambo ya barabara? Mumesikia mkiongea mambo ya stima? Mumesikia mkiongea chochote? Si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. So, lakini haijafika siku hiyo. Saa hii tupange mambo ya maendeleo ama namna gani? Ndio kesho, sikizeni watu wa Kakamega. Kesho niko na baraza la mawaziri hapa Kakamega. Tupange mambo ya Kenya. Tukimaliza saa 8 mimi naenda pale Shinyalu, kwa sababu tunahitaji kuunganisha stima kwa watu zaidi hapa Kakamega County. Na serikali ya Kenya tumetoa bilioni 2.6 kuunganisha wananchi 33,000 wapya kwa mambo ya stima. Watu 36,000 na 33,000 wapya kwa huduma ya stima. Kesho mimi naanzisha hiyo kazi ya hapa Kakamega, ndio tupeleke stima kwa nyumba ya wananchi wengi zaidi. Mimi nitarudi hapa tena, nitakuwa hapa Wednesday kwa sababu kuna mambo ya hospitali niliahidi watu wa Khwisero. Mimi nitakuwa hapa tena, nitaenda Busia, niko na kazi ya Busia kwa sababu pale tunajenga ile export processing zone 5 ambayo tunajenga Kenya, tunajenga moja hapa Busia. Mimi naenda kuiangalia, nipange mambo ya watu ya Busia. Kuna mambo ya maji pale Busia, kuna mambo ingine ya soko kule Busia, kuna mambo ingine tunasukumana. We must change this country. Hii nchi lazima tuibadilishe, na haiwezi kubadilishwa na fitina ama na ukabila ama na chuki. Itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo, and that is our focus, and we must deliver this country where we all want it to be. Tuko pamoja jameni? Na ndio mumeona tumeunganisha serikali ya broad based, because that is what we need. Consensus kubwa ya viongozi wengi, wananchi wengi, ndio tuweze kutekeleza mipango na miradi ya maendeleo, tubadilishe Kenya, Kenya iwe ni nchi ambayo tunaweza kujivunia sote. And that is how we are going to work together. Wale wanajaribu kutugawa, wale wanaendesha chuki, wale wanaendesha ukabila, hawa watashindwa asubuhi na mapema. They will go nowhere in this country. They have no chance in Kenya because this country is a country that believes in unity. Na sote tutatembea namna hiyo. Tumekubaliana watu wa Kakamega? Waulile. Eh? Kabisa. Hebu nione wale wanasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee. Na mimi nitafanya kazi na hawa viongozi wenu wote. Mimi nashukuru gavana wenu Fernandes kwa ushirikiano ambao wameweka. Nashukuru wabunge wote wa hapa Kakamega kwa ushirikiano wao. Seneta wenu Bwana Boni Khalwale ndio kiongozi mkubwa wa huko bunge. Sasa wewe Boni, sasa sijui nitakuambia nini. Sasa wewe ndio kiongozi wa UDA, Alafu unakuja hapa unajaribu kuuliza maswali. Sasa wewe ndio utauliza ama wananchi watauliza? You are supposed to know. Wewe wacha hizo. Ama namna gani? Si ndio? Si huyu ni kiongozi? Sasa chief whip ya serikali Kenya mzima ndio huyu. Anatembea na jike, alafu sasa hii dunia iko na maneno yake, lakini sawa tu. Tuendelee namna hiyo. Si ndio? So tuendelee namna hiyo. Otherwise, ndugu zetu, sasa wapi, nimeambiwa ya kwamba kama wewe sasa uko na account KCB, kuna watu wako na account ya KCB hapa, wale wakulima, ukicheck saa hii kwa benki yako pesa ya bonus tayari imeingia saa hii. Pangeko, jipange, jipange, jipange. Alafu ile kampuni ile, wale wako na accounts kwa nini ingine cooperative nini nini, by this afternoon pesa itakuwa imeingia kwa akaunti yako. Kila mtu atalala na pesa yake nyumbani. Tumeelewana? Sasa tuko na wale ambao walifanya mzuri sana. Najua kuna watu wa bidii. Mimi nataka niwashukuru. Kuna mkulima hapa ataenda nyumbani leo na 545,000. Naenda naye nyumbani, aende ajipange. Kuna wengine utapata 20,000, 50, 100, hapo katikati. Mtu ya mwisho kabisa kule chini atapata 5,000 bila ya yule ambaye mazao yao iko chini. So that is how do we begin?
Mheshimiwa Rais, tumpongeze Rais kwa makofi tafadhali kwa hiyo hotuba yake.
Ngoja. Hapa niko na viongozi wengine, pole nimesahau sahau kidogo, na ni jeshi yangu, watu ambao wanafanya kazi pamoja na mimi. Nataka niulize viongozi ambao hawajasema wa kutoka hapa dunia hii ya Kakamega wakuje hapa